Hii serikali imefuruga maisha ya wananchi wa Kenya na lazima ifurugwe. Hatutakubali miaka ingine 5 ya Bwana Ruto kwa sababu hajui kuendesha serikali. Ameleta ukabila, ameleta ubinafsi, ameleta maeneo na akiongea ni kuchanganyisha watu. Juzi anajipiga kifua hata alisoma. Alisomea wapi? Nani aliona akisoma? Tumuliona juu ya magari kila siku. Alikuwa anasoma saa ngapi? Ha? Kenya, hii Kenya wajinga walikufa. Tunaelewana? Watu wako hai na kwenda mbele na maendeleo ndio tunataka. Serikali ambayo haithamini haki ya wananchi haina sababu ya kutawala. Pia hii ushuru ambayo imewekwa juu, huu mwaka umepita tumelipa shilingi trilioni 1.7 kulipa deni. Kwa hiyo pesa trilioni 1 imeenda kulipa interest, bilioni 7 peke yake ndio imeenda kulipa ile madeni imekopwa. Na ukienda kwa vitabu utapata kwamba wamekopa pesa bila kupitia bunge. Bunge iliruhusu kwamba tukope shilingi bilioni 2.7, lakini wamekopa zaidi ya shilingi bilioni 9. Hiyo pesa ingine lazima watuambie walikopa na ilienda wapi. Mtu wa hapa hatalipa, mtu wa Busia hatalipa, mtu wa Mombasa hatalipa pesa ambayo haikumsaidia. Na nimefurahi ndugu zangu, mshaamua. Na sisi tutawafuata nyuma, vile mmeamua tutawafuata. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Asante sana Mheshimiwa.